Bana, huu ni usiku ambapo hapa machinjoni kwenye soko la Kumbi la Moto la kuchoma nyama watu mbalimbali wakiwa wamejitokeza kati Msondo Ngoma wanapiga burudani zao hapa. Mimi ni Gabi Mtanzania, niko na timu yangu Gadizo pamoja na kameramani wetu anaitwa Zakaria Master Gamondi kuhakikisha nakuletea matukio ya huku. Bana, usiku hapa Vingunguti mambo ni bam bam, tofauti na vile ambavyo unafikiria. Huku unapata nyama mpaka shilingi 1000 na unaenjoy. Tazama watu wakiwa wanajitokeza wakigonga nyama zao, lakini nyama za kutosha kama unavyoona sasa hivi hapa Vingunguti, kama ambavyo unaona watu wakiendelea kuchoma nyama na kula nyama. Kuna watu ambao wanaenjoy hapa kula nyama kwa namna yake, na unaona jinsi ambavyo zinatengenezwa kama ilivyo kawaida. Na hii ndio hali halisi ambayo iko Vingunguti. Tazama minofu hii inawasubiri walaji tu wakati mambo yanaendelea. Labda niendelee kukuonyesha wakati mimi napita upande wa pili kuzungumza na baadhi ya watu waweze kukuambia kile ambacho kinaendelea hapa. Tazama, huyu ni muuzaji ambaye yuko hapa. Bwana, mambo vipi?
Fresh.
Uko poa? Mzuka. Leo tumeona kwenye soko la Kumbi la Moto kinachoendelea, Msondo Ngoma wakipiga burudani. Labda kwako hii ina nguvu kiasi gani kibiashara, brother? Bwana, mambo vipi?
Kama kawaida.
Kwanza ningependa kufahamu jina lako, unaitwa nani?
Naitwa Ismail Mgombele.
Na kwa nini umeamua kuchagua biashara ya kuuza nyama hizi hapa na sio kitu kingine?
Nikaona biashara ni biashara siku zote, hata uuze nini uuze nini, yote ni biashara brother. Ndio maana kama kuchagua ili kupambana na kupata riziki.
Hali ikoje inapokuja bendi kama hivi, Msondo Ngoma anaburudisha kibiashara kwa upande wako?
Mungu anasaidia huko kidogo tunakuwa tunapata riziki hapa na pale.
Msingi wako unaweza kuwa umefika shilingi ngapi na kwa siku unaweza kufunga shilingi ngapi kama faida?
Kwenye msingi maana yani huwezi kujua, maana mzigo tunaochukua ni mzigo mkubwa. Ya thamani zaidi hata 200,000 300,000 kuja kuweka mazingira hayo. Na kama nilipopanda faida mwisho wa siku baadaye tunapokuwa tunauza mwisho wa siku ndo tunapata faida, tunajua tutapataje faida.
Na watu wanaanza kula nyama kwa shilingi ngapi kwako hapa?
1000.
Kwa hiyo unapata na unapata faida.
Tunapata faida hivyo hivyo kimtindo, tunapata faida.
Na wateja wanasemaje, wana enjoy?
Wana enjoy kama kawaida. Wenyewe kama hivyo unawaona wateja wana enjoy.
Ni kitu gani ambacho ukija kula nyama hapa kimekuwa kama testa mdomoni ambacho kwako kipo kwenye meza nyingine hakuna? Nataka watu waje hapa tu.
Kuna maini, kuna moyo, kuna steki hapo. Kama kawaida vipo.
Mpaka maini mpaka moyo.
Maini, moyo, steki zipo.
Yote vinachomwa.
Vipo.
Hakitupwi kitu huku.
Hapa kitupu kitu yani.
Bwana jamaa anakuambia Vingunguti hapa hakitupu kitu, lakini anataka kutuambia experience yake. Umechoma nyama kwa miaka mingapi wewe?
Sasa hivi na mwaka zaidi wa 3 sasa hivi.
Vipi hali ya kimaisha kwa upande wako?
Kidogo Mungu anasaidia na napata riziki.
Unazungumziaje uwepo wa soko hili la Kumbi la Moto hapa kwenye kata ya Vingunguti?
Kidogo Mungu ametusaidia, ametuokoa kwenye upande wa biashara, si wafanya biashara wadogo wadogo ametuokoa sana.
Changamoto gani ambayo unapitia wewe hapa?
Hapa kwenye upande wa changamoto sasa hivi hakuna changamoto yote toka alivyotuzindulia hiyo soko letu, kidogo Mungu anatubariki tunapata riziki.
Pamenyoka.
Pamenyoka brother.
Wanaendelea kula nyama hapa na kama unavyoona blaza akashagonga nyama zake na analipa sasa hivi. Kwanza jina lako nani?
Mimi naitwa Adamu.
Hebu niambie Adamu, unapokuwa umekuja hapa kwenye hili soko la Kumbi la Moto, nimeona minofu ni mingi na nyama huwa ukila za shilingi ngapi ambapo unakuwa unaridhika?
Kwa kweli tunafurahi sana. Hapo ukija na shilingi 3000 yako unashiba kabisa. Ya.
Kwa hiyo buku tatu hapa mzee unafaidi nyama za kutosha.
Unafaidi na unashiba kabisa, hiyo inabakia kugonga maji tu. Ya.
Ni kitu gani ambacho watu wa mbali wanakosa lakini hapa Vingunguti unapata?
Hapa kwa kweli wamejaliwa neema ya nyama tu. Ukisikia Vingunguti bwana, imeshamiri nyama tupu.
Wewe ushakula nyama nyumbani, mtoto amepata nyama au zinabebwa?
Tunabeba siku moja moja.
Lakini leo
Leo kidogo najipongeza.
asubiri.
Leo asubiri.
Kaka niambie, naona unatoa vitu baada ya kugonga nyama.
Bro.
Unazungumziaje uwepo wa soko hili, lakini unazungumziaje uwepo wa nyama mpaka shilingi 1000 hapa?
Mi nadhani swala alilolifanya kuboresha soko imekuwa vizuri kibiashara pia. Biashara ya ng'ombe, mbuzi imeongezeka, lakini pia hata walaji hatuendi sehemu mbali kwenda kupata hiyo huduma yeah.
Nimesikia kuna nyama za buku, kuna ugali wa buku, maisha yanakwenda.
Maisha yanakwenda, nyama ya buku ukiwa na 2000 unapata nyama na ugali fresh kabisa. Maisha yamekuwa rahisi sasa hivi.
Unatamani kuambia nini watoto wa ushuani ambao hawajui kwamba kuna nyama za buku na ugali wa buku?
Mi nadhani watoke magetoni. Uswahilini kuna vitu vingi mzee. Yeah.
Maisha hiyo.
Imeisha hiyo.
Watu wanakuja na wapenzi wao hapa kula tafuna nyama.
Ya, kama kawa, hata mimi Mamilo yupo lakini yuko nyuma tu hapa amejificha, si unajua.
Wewe naye kagonga fresh.
Mambo yasiwe mengi.
Bana, noma sana jamaa, anafurahia kuwepo hapa na anaenjoy kile ambacho kinaendelea. Nimeona jinsi ambavyo zinachomwa hapa na kuna mwamba hapa anachagua chagua. Kaka, niambie mambo vipi?
Baba safi vipi baba hiyo?
Wewe ni mkazi wa Vingunguti?
Baba.
Kipi kinakufurahisha unapofika kwenye soko hili na unapokuta nyama zinachomwa usiku huu?
Bwana, mimi bila kuleza nyama mwanangu sina raha baba.
Ndio vitu vyako hivi.
Nimekuja pikipiki yangu hiyo hapo nimeweka pembeni na watoto wangu hapo na wachomeshia nyama kwanza. Wale kwanza wajisikia mababa na nawapenda na nawajali.
Wewe unabeba nyama za shilingi ngapi kwa ajili ya watoto wako?
Bwana, mpaka sasa hivi hapa shabeba za shilingi 5,000 naanza kunyanyuka hapa na naendelea. Baba. Ukweli kusema.
Na uzuri wa nyama za hapa, labda kuna tofauti na nyama kila sehemu nyingine, tofauti na hapa.
Bwana nakwambia ukweli. Hapa kwa Kumbi la Moto mwanangu atuwezesha. Ukweli kusema, yani nyama za bei nafuu zipo, bei nyama kubwa zipo za bei. Wewe mwenyewe unapotaka unakula nyama tu yani.
Maisha ya Vingunguti yakoje?
Maisha Vingunguti mwanangu ni mseleleko. Mseleleko.
Ukisema mseleleko una maana gani?
Inamaanisha ni ukiwa na shilingi 3,000, 4,000, 5,000 mnaishi, ya buku naishi.
Nimesikia kuna ugali mpaka wa buku hapa.
Bwana mwanangu upo kweli hapo. Ukitaka hata wewe mwenyewe utakula hapo. Upo wa buku nyuma hapo, unaona hao? Buku buku kama kawaida. Kwa kwenda mbele baba.
Nikumbushe jina lako.
Bwana mimi naitwa Juma Hamisi Sefu.
Nawapeleka ujumbe kwa wale wajifanya wako ushuani, hawataki kuwa na maisha kama haya ya uswahilini.
Mimi nawaambia Wamasaki, si wa Oysterbay, waje siku moja hapa kwa Kumbi la Moto waangalie mambo yetu tunayofanya na wao wajisikia kwanza.
Nyama testa.
Ah bana, sasa wapo hizo nakwambia, hakuchukuliwa naye ule.
Nimeona mate kama imekujaa mdomoni.
Aya, unauliza tena baba.
Bana, noma sana, bado niko hapa nazungumza na baadhi ya wadau ambao wanakula nyama, na kama unavyoona zinachomwa hapa na meza zipo nyingi kama unavyo, kila mmoja anachagua meza anayoitaka yeye kwa ajili ya kupata huduma hii ya nyama usiku huu hapa kwenye soko la Kumbi la Moto Vingunguti Machinjoni. Na leo Msondo Ngoma wanapiga burudani ya kutosha. Tazama kaka anachagua. Kaka, habari yako?
Ah, salama sana.
Naona uko makini katika kuchagua nyama ambayo itakupendeza na moyo wako.
Kwa sababu sinatumia kila siku.
Una mbambamba.
Ah, sina baba mjomba.
Umenyoka?
Kama kawaida.
Leo umekuja kuchukua nyama za shilingi ngapi hapa?
Leo mjomba wangu leo kwa sababu maisha magumu. Maana maisha yetu si ndo haya haya ya kuungaunga.
Ya kuungaunga?
Mimi leo nataka nimuungie mwanangu shilingi kama 2000 hivi.
Wewe nyama za buku mbili. Wewe unaanza kula mboga sasa hizi, ugali tayari au bado?
Nimeagiza ugali na mboga hapo ipo jikoni.
Na umeagiza ugali wa shilingi ngapi?
Ugali nimeagiza ugali wa buku, nyama 2000, 3000 hiyo hapo. Usiku ushapita.
Kwa nini maisha ya Vingunguti kumbe ni mazuri zaidi?
Maisha Vingunguti mbona ya kawaida sana.
Watu wanaishi na wanapoa.
Kama kawaida.
Nikikwambia uwaambie watoto wa ushuani wanaodhani maisha huku ni magumu, unatamani kuwaambia nini kuhusiana na maisha ya Vingunguti?
Ah, sema huko hawezi. Hawezi.
Kwa nini?
Kwa sababu gani? Huko hamna pizza humu. Hamna pizza wala baga humu.
Huku nyama choma za kutosha.
Nyama choma tu huku. Hamna pizza wala baga huku.
Uliniambia unaitwa nani?
Mimi wanaenda kama 32, 3
Bwana mwamba anaenda kama 32. Waga mimi nasikiaga tu hizi namba, alafu sijuagi 32 maana yake ni nini? Mtu akwambia oya 32.
32 namba. Haya ni kama makundi kama yani wewe mwenyewe blaza nahisi katika maisha uliyopitia, ulipitia labda yale maisha ya kusema vipi? Kuna ile labda tuna grupu letu. Labda tuna kikundi chetu. Labda na wanangu kadhaa ile. Haijalishi sasa mnaishi kihalali au mnaishi kiharamu.
Wewe unaishije?
Mimi naishi kihalali.
Okay. Kwa hiyo kama mimi unavyoniona itakuwa namba yangu kama ngapi hivi? Wewe 32. Mimi ukiniona naweza nikawa na namba gani?
Namba yako wewe umesikia? 32 45 zote namba, au sio? Lakini sasa kila kitu je kinapenda kutoka moyoni. Yani yote mapenzi.
Hebu nipe namba wewe, nipe namba na mimi wewe.
Nataka nikupe namba. Sasa nikisema nikupe namba lazima nivutie upande wangu.
Utanipa 32.
Takupa sasa.
Basi hizi hapa mwanangu. Bwana 32 mwenzangu huyu hapa mnyama kama kawa amechagua nyama zake za buku mbili, anagonga ugali wa buku, anakuambia maisha yanaenda. We nani? Au sio bana? Anakuambia mtu sio nyau au sio bana?
Nimetoka Ilala unajua nimefuata nyama huko.
Ilala.
Napaki Ilala mimi.
Wewe lazima utoke huku
Nimetoka Ilala nimekuja hapa.
kwa ajili ya kupata nyama tu.
Nyama hamna sasa ninachotaka mimi kule.
Kwa nini hujala Ilala? Hapa umechagua nyama za aina gani? Nasikia kuna moyo, Kuna ngozi sijui kuna nini. Nimeambiwa kuna nyama za aina nyingi tu.
Wewe ukiangalia hapo kwanza hata kama kusoma hujui, hata picha uone kweli?
Picha naliona.
Hasa ukiangalia picha inakuwaje?
Sababu nikiangalia ninavyoangalia sana naona kama mate yananijaa mdomoni.
Matako ya mdomoni. Ndo namaliza kama chizi sasa.
Piga kambi maeneo haya kati Msondo anapiga burudani, lakini nimetimba kwenye nyama na kwa mbali namuona mheshimiwa Kumbi la Moto naye anapata vitu vyake. Kumbe ni mazingira ambayo mmoja anaweza kujichanganya na kufanya hivyo, na uzuri ni kwamba Vingunguti ya sasa ni tofauti na ya zamani. Ngoja nipate bahati labda ya kuzungumza naye mheshimiwa kama atanipa nafasi. Kumbe anagonga hivi vitu na mheshimiwa. Bwana mheshimiwa, heshima yako bwana.
Sawa, mambo vipi?
Kumbe maeneo haya ndio maeneo yetu na sisi.
Si maneno yetu ya kujumuika na
Siku kama huu mheshimiwa, uogopi maeneo kama haya?
hatushazoea kuishi uswahilini huku, kwa hiyo hamna shida.
Haya ndio maisha yetu.
Yeah.
Nimeshangaa kidogo wakati napita nikakuona hapa, nikasema ngoja nikufikie mheshimiwa niweze kukuuliza mawili matatu. Unapokuwa hapa unakula zako nyama kama hivi, ni kitu gani ambacho unakienjoy kwenye soko hili kwanza?
Inanipa moyo mkubwa kwa sababu soko hili limetoa ajira kwa vijana, lakini kubwa zaidi limezalisha ajira mpya. Kwa mfano, zamani kulikuwa na bodaboda kama 8 au 10, lakini leo kuna bodaboda hapa takriban 52 na zote zinategemea soko hili. Lakini tulikuwa na mamalishe wasiopungua kama 42. Leo tunazungumzia mamalishe zaidi ya 75. Lakini tulikuwa na wachoma nyama wasiopungua kama 16, 17. Leo tunazungumzia wachoma nyama zaidi ya 70. Kwa hiyo unaona kabisa uwepo wa hili soko umeongeza ajira kwa vijana wengi. Na hii ndio imetusukuma sisi tuwe na utaratibu wa kuweka burudani kila weekend. Yeah.
Na vipi kuhusu usalama?
Kwa swala la usalama nimshukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba usalama ni mkubwa sana. Na hivi ninavyozungumza nimshukuru sana mkuu wa kituo cha Buguruni, maskari hapa wapo kulinda usalama, na bahati nzuri soko hili tunapokea wageni wengi. Kwa hiyo hakuna changamoto kabisa mtu kuibiwa, usalama uko vizuri sana. Kwa hiyo tunakaribisha wageni waweze kuja kutembelea soko letu la Nyama Choma.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogondogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.